Tukiwa kwenye sikukuu hii ambayo ni kilele, Wakongomani wameweza kuandaa tariki 29 mwezi wa 6 kuwa siku ya kuweza kukumbuka mwaka na tariki walioweza kupata uhuru. Ikumbukwe ya kwamba nchi ya Kongo iliweza kupata uhuru tariki 30 mwezi wa 6 mwaka 1960, ndipo nchi ya Kongo iliweza kupata uhuru. Na tukiwa hapa nchini Marekani, vijana Wakongomani waishio hapa nchini Marekani, umoja wa Wakongomani waishio hapa nchini Marekani wameamua kuiandaa sikukuu hii ya kuweza kukumbuka miaka na kuweza kuisherekea miaka 64 toka nchi ya Kongo ipate uhuru. Na siku ya leo, na ndio hao wanaowaona wanazidi kuingia ingia, ni watu ambao wanakuja kusherekea uhuru wa nchi yao. Wanakuja kupokea ujumbe nchi yao baada ya kueneza miaka 64 tokea wapate uhuru. Wana ujumbe gani ambao wanaenda kuweka ili kukaribisha mwaka mwingine unaokuja wa mwaka 65? Basi tunawakaribisha vijana ambao wanazidi kuingia ingia, na hapa tunaona mabrazameni ndio hapo mbele yetu. Karibu bwana. Yeah. Karibu sana.
Asante sana.
Umepoa?
Ah, sijapoa.
Umepoa yani? Upo vizuri sana.
Sijapoa ndugu yangu. Sana sana.
Habari yako?
Ah, safi.
Nzuri.
Amani.
Za wapi hizi hapa?
I say tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli eh?
Ah, tunapumua bila ushuru.
Maisha yanaenda. Tunapumua bila ushuru.
Bila ushuru. Yeah.
Vipi? Kwanza tukupe kwanza hongera sana kwa kuweza kufika mapema sana.
Yes.
Sawa? Unajua leo ni siku gani ambayo unaizingatia wewe umekuja kwenye siku gani?
Ya, nimekuja katika sikukuu ya si Wakongomani ya kupata uhuru.
Okay. Okay.
Ya se ni jambo la kufurahisha zaidi sana katika nchi ambayo labda tunaiishi.
Okay.
Ni watu wachache zaidi sana wanaandaa tafrija kama hii ya sikukuu kama ya kwetu, kukumbuka kitu cha kwetu ni kitu bora zaidi sana.
Okay. Okay. Okay.
Kanifanya kwamba labda na mimi kinipe shauku na nguvu ili nije japo hata kwa dakika hata 30 ya japo niweke support kwa maana mimi ni Mkongomani halisi.
Okay. Ndio. Yaani vizuri sana.
Ya halisi.
Wewe ni Mkongomani halisi.
Ya
Ina maana tena kwa lugha nyingine wewe ni mzalendo. Unaendelea kuipenda nchi yako licha kupo hapa nchini Marekani, au sio?
sana zaidi ya sauti yako.
Okay, wasio kujua basi wakwambie wewe unaitwa nani hivi tu, tuambie.
Ah, kwa majina yangu mimi naitwa Faustin.
Faustin?
Yes.
Okay. Karibu sana.
Okay.
Naona umependeza sana.
Ah, kawaida.
Umependeza, ni kama sama ni adala ngapi hapa?
Ah, ndugu yangu achana.
Eh? Ya, karibu sana. Ya, na hapa tupo na mtu mzima. Ya, habari yako kaka?
Salama kaka.
Naona wewe umesimamia kitu kikubwa sana hapa.
Yaani sisi ndo tunaangalia wanaoingia na wanaotoka kaka.
Kweli eh?
Kweli kabisa.
Asante sana. Naona wageni wanazidi kuingia hapa.
Na mambo ni moto moto, kwa hiyo tunakaribisha watu wote waje. Sherehe ni ya moto hii.
Okay. Mhm.
Ni sikukuu ambayo ni kubwa.
Okay.
Aha, na watu kama unavyoona wanazidi kuja, kwa hiyo naamini ni siku ya heri.
Karibu sana kaka. Ya, karibu sana. Karibu sana. Yaani leo ni siku mojawapo nguo ambazo zinaenda kuheshimisha siku.
Karibu karibu.
Ah, karibu sana. Karibu sana. Kidogo kwanza tuongee kidogo kwanza
Naona mambo sio mabaya.
Ongea chochote kule naamini ili waambie watu kinachoendelea wanajua.
kiongozi, tuongee nawe kidogo. Kidogo kwanza kiongozi. Kidogo tu. Kidogo.
Kidogo kipi tena? Waandishi wa habari mna mambo nyewe.
Ya, kidogo tu. Lazima tuwe na mambo pale tunapoona viongozi wetu.
Ah, okay.
Sawa? Pale tunapoona viongozi, kiongozi usimwache apite hivi hivi. Sawa? Pengine ukimwacha apite hivi hivi kuna maneno ya baraka ambayo angekuachia. Haraka haraka kwanza wasio kujua wakujue hapa kiongozi wetu.
Ah, mimi naitwa Ben Horedi.
Benny Already, eh?
Ndio majina yangu. Yeah.
Asante sana. Okay, Benny Already, tunaona hapa mnazidi kuingia ingia, wengine labda wajui unaingia kuna nini ambalo mnaenda kulifanya hapa ndani siku ya leo.
Hapa kuna maadhimisho ya sikukuu ya uhuru wetu kama Wakongomani.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo leo tarehe 29, tarehe 30 ndo uhuru wetu, lakini leo kwa sababu ndo siku ambayo watu wengi wanakuwa wanakamda, kwa hiyo kamati yetu ya Wakongomani wakaamua ifanyike leo.
Okay. Mhm. Okay. Okay.
Kwa hiyo tunakuja hapa kusherekea, kufurahia uhuru wetu, yeah.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay, mmepataje nguvu ya kuweza kusherehekea uhuru wa Kongo aliyakuwa hampo, yani hampo kwenye nchi yenu, sawa? Ikizingatiwa hapa tupo Marekani, mmepataje nguvu za kuweza kusherehekea uhuru wa nchi ya Kongo, mnakuja kusherehekea kwenye nchi ambayo ipo tofauti na Kongo?
Uzalendo.
Uzalendo.
Ya, sisi ni wazalendo na kuwepo ugenini hakujamtoa mtu uraia wake.
Kweli eh? Okay.
Sisi pamoja na kwamba tuko ugenini, lakini tunajua tulikotoka.
Okay.
Tunajua sisi ni Wakongomani na lazima inapofika wakati kama huu au siku kama hii tuungane na wenzetu ambao wako nyumbani kuisherekea siku yetu ya uhuru wetu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nafikiri kwamba tuko wazalendo.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Na kwa kuheshimisha mvalio wa leo basi tungeomba uambie watu mvalio wa leo amesimamia nani? Duka ipi ambayo inatoa suti kama na hizi hapa? Au imekuja kwetu?
Hii hapa imetoka mbali kidogo.
Mbali kidogo.
Ya sijaichukua kwa soko zetu za hapa karibu.
Okay.
Hii hapa imetoka Hong Kong.
Hong Kong.
Hong Kong, China.
China. Kwa gharama ya dola ngapi?
Hapana, mambo ya vijana sana hayo ya kuongea gharama za nguo uliyovaa, mambo ya vijana sana.
Asante, tuna kiongozi wetu. Huyu hapa ni kiongozi, tunamhitaji kiongozi hapa, sawa? Ikizingatiwa kwamba nchi ya Kongo ni nchi ambayo ina makabila zaidi ya 449, sawa? Katika hayo makabila 449, kila kabila huwa linakuwa na kiongozi wake pale linapoweza kufika kwenye nchi za ugenini, sawa? Na huyu hapa ni kiongozi mojawapo kati ya viongozi wanaotuongoza hapa. Basi tungeomba kwanza aseme yeye ni kiongozi wa kabila gani?
Okay, asante sana.
Ndio.
Mimi ni kiongozi wa kabila la Wabembe.
Asante.
Katika yale makabila ambayo uliyoyataja hapo, kama idadi ya kabila zinazofanya Kongo itwe Kongo, kuna kabila moja ambalo linaitwa Wabembe.
Ndio. Okay.
Watu fulani hivi, watukutu fulani hivi, watu ambao wamejawa na uzalendo kinoma sana hivi, ya wapambanaji, watu ambao hawataki hata nchi yao inyang'anywe hata silusi.
Mmejaa sana hapa. Kweli eh?
Kwa hiyo ndo sisi hawa Wabembe, ya Wabembe, watu wenye mikakati na misuli mikali.
Asante sana. Okay.
So mimi ni mmojawapo wa viongozi ambao wanaongoza state hii ya Kentucky, na niseme kwamba mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya Wabembe ndani ya state yetu ya Kentucky.
Okay. Okay. Asante.
Ndio.
Tutaingia ndani baadaye humo tuje kuona humo ndani mna siri gani humo, kwa sababu hapajaingia mtu ambaye hajapendeza humo.
Ndio. Ah, kweli eh? Mimi sijaingia huko.
Kila mtu ambaye anaingia humo anapendeza.
Sijaingia huko, sijui kinachoendelea.
Asante sana kiongozi. Nashukuru sana kwa maana.
Nashukuru. Asante, tuko pamoja.
Asante sana. Shukrani sana.
Asante sana. Kazi nzuri mnafanya.
Asante sana. Ndani pamependeza hapo, viongozi wetu hao. Yeah, tunaendelea kuwapokea watu. Mimi naitwa Nicholas, tajiri wa mikosi, maskini wa bahati. Na pale ninapoweza kusema ya kwamba kwa lugha nyingine naitwa mshamba wa lugha za kigeni, hapa sasa ushamba wangu unaenda kuonekana. Izingatiwe siku hii ya leo pamealikwa makabila mengi, pamealikwa mataifa mengi, ikiwemo na wenzetu wenye rangi nyeupe nyeupe hapa. Sawa, wamo humu. Sasa nitawaambia kwa lugha gani Kiswahili watakielewa na nitawalazimisha watakiongea leo Kiswahili. Pakiwa ndani wazungu wanaongea Kiswahili. Tukutane ndani baadaye. Ningependelea tukoje kabla hujaingia nini?
Ndani.
Yeah.
Majina wananiita Sikujua Katokwa.
Sikujua? Ah, Sikujua Katokwa. Leo umekuja kwenye sikukuu gani?
Kwenye sikukuu ya wakimbizi.
Sikukuu ya wakimbizi. Ya leo ni sikukuu ya kumbukumbu ya miaka 64 ya uhuru wa Kongo, sawa?
Ya miaka ndio.
Karibu sana, unakaribishwa sana dada.
Asante.
Yeah, unakaribishwa sana.
Have the whole team of Bowling Green. I can see Leader,
Tuna timu nzima ya Bowling Green, nimemwona Sister Leila,
our police department,
naona polisi wetu
our community leaders,
na community leaders wetu,
beautiful Congolese,
Wakongolezi wazuri,
men, gentlemen, and ladies.
wadada wa baba na wakaka,
Welcome.
karibuni wote.
And today we trying our best
Na leo tunajitahidi
to speak a little bit about Republic Democratic of Congo.
kuongelea kuhusu country yetu ya Democratic Republic of Congo,
And of course, the reason why we are here is 64th independence.
na sababu yenye tuko nayo leo ni kwa sababu ya Independence Day which tunafanya 64.
First of all, before moving forward,
Baada ya kuendelea mbele,
we'd like to appreciate our city Bowling Green for making this happen.
tunashukuru city yetu ya Bowling Green kwa kufanya hii ifanikiwe,
The National Center Partnership,
International Center Partnership nayo pia,
and everybody here, freedom,
na kila mtu wenye wa uhuru, tunawashukuru nyinyi wote.
we appreciate. But just a little quick, let keep this in bracket, like this is just the beginning.
Tuweke kwanza hii mwanzo parenthesis, nasema hii ni mwanzo.
Thank you.
Asante.
And for starting this history, we're going to watch a quick video. It's in French, but we can read in English.
Na kwa kuanza hii video tutaangalia video kidogo iko Kifaransa lakini tutasoma Kiingereza.
Sorry about that.
Samahani kwa hiyo.
So, little quick, that was President Lumumba.
Huyo ndio alikuwa Rais Lumumba.
Call him president, but he was the vice president. He was the one.
Alikuwa vice rais.
He was the one declared the independence.
Yeye ndio ali declare independence.
So with the Vice President Lumumba, he represents the country since the country has a lot of problem with Joseph Kasavubu, which I'm going to show you a little bit, the generation, how from 1960s, how this power went all the way to our days, our day today, and how many presidents ever been there. And of course, the video we just watched, that's where Patrice Lumumba declared independence.
Kulingana na video tuliyoona, ndiyo inaonyesha rais wetu Patrice Lumumba aliyegombea siku ya uhuru ya Wakongomani.
So after the Vice President Lumumba declared the independence, all the way to Joseph Kasavubu since 1961 to 1965.
Baada ya Prime Minister wetu Patrice Lumumba aliyegombea uhuru, ikaangukia kwa rais wetu wa kwanza Joseph Kasavubu mwaka 1964.
And of course, from 1965 to 1997, that's where the President Mobutu took place.
Kulingana na hiyo mwaka wa 1965 kwenda kwa mwaka wa 1997 ndio wakati rais wetu wa pili Mobutu Sese Seko alikamata kiti,
Dictator Joseph Mobutu.
aliyeitwa Dictator Joseph Mobutu Sese Seko.
Mobutu. Of course, went all the way to Desire Kabila from 1997.
Mwaka 1987 hadi 97 aliyechukua baba Mobutu na Laurent Kabila, Desire Kabila,
Desire Kabila. He ran all the way to 2001.
akaenda mpaka mwaka 2021, mwaka 2001.
So the game wasn't easy when Desire Kabila came in office.
Mchezo kuwa rais kwa kulingana na ye rais kuchukua ofisi,
Because the feeling, a dictator being there in office for almost 30 years, it wasn't easy.
kwa kuchukua kiti kwa dikteta aliyechukua kwa miaka 31 ilikuwa rahisi.
But he made it with his alliance.
Alifanya hivyo kulingana na warafiki aliyokuwa nao.
That's why Congo went into war back in 1997. That's the Congolese War in 1997. Most of the refugees we have in Bowling Green, they are not only from the war happens in Rwanda in 1994, including general Congolese, but it's also the war happens in 1997. It made a lot of friends, mother and sisters flee the country, and we have most of them around in the U.S. and anywhere in the world.
Kulingana na vita hiyo ya mwaka 1997 ndiyo vita iliyokuwa kubwa, ililinganisha wakimbizi wengi kukimbia Kongo. Haikuwa tu vita ya mwaka 1994 iliyokuwa Rwanda, nayo ilijumuisha kwa wakimbizi wengi sana kukimbia Kongo. Jumu ya wakimbizi wengi waliko hapa Bowling Green, waliko Marekani, walio nchi za kiwakimbizi zinachangia katika mwaka hizo mbili ya vita kuu iliyokuwa miaka hiyo, kwa kufanya watu wakimbie mahali pao na duniani nzima Wakongomani wanaendelea.
So, of course, if we have someone who were born in 89 all the way to 1990s, so
Kama kuna mtu aliyezaliwa 90 87 kwenda mpaka kwa 90 90,
they don't know this.
hawajui hayo, wanasikia tu.
They heard about it. But for someone around 40 years,
Kwa mtu aliyekuwa na miaka 40 alizaliwa ndani ya nchi akaona vita hizi,
born in the country, watch these wars, they understood the meaning of it.
anaelewa maana.
So this war was really bad because it affected our neighbor countries. You know, when the people fled the country, they went affected our neighbor countries, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, because most of the people had to flee in those neighbor countries.
Kweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa watu kukimbia vita, na wengi sana walisambaa katika nchi jirani kama vile Tanzania, Burundi, Kenya, Zambia. Ni wengi waliingia katika nchi hizo za kigeni.
So from now, 2001, the President Joseph Kabila went in office until 2019.
Wakati Rais Joseph Kabila alikamata kiti kwa mwaka 2001 mpaka mwaka wa 2019.
The country went so many stuff during this moment.
Kweli nchi ilienda vibaya katika muda huo,
Because the way he came in office was after Desire Kabila was assassinated in his office, that Joseph Kabila's dad, then they put him there at a young age. They didn't have a choice.
kulingana na baba yake aliyeuawa ndani ya ofisini mwake, alichukuliwa kuwa mtoto rais mdogo kupewa kiti. Haikuwa rahisi kwake kuendesha nchi kwa miaka hiyo wala kwa muda huo.
And then from that, we had the next president, Felix Tshisekedi, up to date.
Kwa hivi sasa, kulingana na wakati Joseph alitoka, kwa kuwa na rais wetu wa mpya Tshisekedi ndo anayetawala nchi yetu ya Kongo kwa hivi.
And today, as you can see, the Democratic Republic of Congo, of course, it was inspired from French, even if its colony is from Belgium.
Kwa nchi yetu ya Demokrasia ya Kongo ilikuwa nchi iliyopendwa zaidi sana na Wafaransa, ndio waliotutawala kwa muda huu wa miaka mingi.
Of course, we from Belgium colony.
Tulitoka kwa utawala wa Belgium.
If you can see here, our flag represents the meaning of the country.
Kulingana na bendera yetu inaonesha maana wa nchi yetu.
The emblem has few words: justice,
Kulingana na bendera yetu ina rangi zinazoonyeshwa. Ya kwanza nasema uhuru,
peace,
amani na kazi.
and work. So that's the three key words represent the emblem of Republic Democratic of Congo.
Hayo ndio mambo matatu inayoonyesha umuhimu wa bendera yetu ya Kongo.
So the next figures is going to show us a little bit about the country.
Hii sehemu ya kufuata itaonyesha jinsi gani nchi ilivyo.
Of course, the capital city called Kinshasa,
Kapitali yetu inaitwa Kinshasa
and that's the largest city in Congo.
na ndiyo mji mkubwa Mkongo.
Official language, of course, is French to communicate with the entire country.
Lugha inayoongelewa zaidi ni Kifaransa
Kikongo, Lingala, Swahili, and Chiluba.
na Kikongo, Lingala na Swahili and Chiluba.
Of course, those are languages helps to communicate. If today all Congolese here in the U.S., everywhere around the globe, we can communicate even if we have more than 144 tribe in the country, and those are dialects, then we have languages made us to communicate.
Kongo ni nchi iliyo na lugha nyingi, na zaidi ya hizo lugha sita ndio lugha muhimu zinazoongelewa Mkongo, na zaidi ya duniani kote ukiangalia Mkongo wanaongea hizo lugha sita za muhimu, ijapokuwa tuna lugha zaidi ya 400.
Congo has known in Africa as a Christian country as well. When it comes to religion, yes, of course. You can tell we have 90% 24, and this record was the data from 2002. So I pulled the 2002 data, just update a little bit, but the record of religion, this was back in 2002. Say Christianity, there 95.24% in 2002.
Kulingana na mwaka 2022, Kongo ina pesenti kubwa ya Wakristo Wengi sana, wako pesenti 95.4. Kweli Wakristo wa Kongo ni wengi.
Traditional faith, that's minority.
Hii dini ya asili iko pesenti
2.6, 2.6.
2.6.
Islam, 1.5.
Wa Muslim wako 1.5 na zinginezo
And others, 0.5. That include the 95%.
hizo zinazofanya iwe 95.
So Congo, it's known as its capital, Kinshasa,
Kongo inavyojulikana kwamba Kinshasa ndio mji mkuu wao
and it's also run now semi-presidential public as known as a government
kulingana na raisi wala kulingana na utawala ulio kwa hivi unaofanya kazi
under Felix Tshisekedi,
chini ya Felix Tshisekedi,
Judith Suminwa as the vice president.
Judith Suminwa kuwa makamu wa rais
Vice president. She was recently nominated.
alichukuliwa muda huu.
So let's see our legislators.
Angalie legislature yetu sasa.
Of course, the government is organized by the parliament,
Sekretari yetu inayozungushwa na
organisé na parlement. And also we have this, the upper house, it's called parliament, it's called Senate, sorry, and the lower house, it's National Assembly.
bunge yetu iko na sehemu mbili, sehemu ya bunge na sehemu ya umoja wa kitaifa.
So that's how the government, so our parliament is organized by the Senate and National Assembly. That's how it's organized.
Hiyo ndio vitu vitatu vinayofanya serikali yetu.
So let's see the form of the country.
Tuone fomu ya nchi.
So we had, the country was colonized since November 17, 1879.
Nchi yetu iliweza kutawaliwa mwaka wa 1879 mwezi wa 11 tarehe 17.
And at that time, the country was called Free States.
Wakati hiyo nchi iliitwa nchi ya uhuru.
And Free States, of course, that name came July 1st, 1885.
Jina hiyo ilikuja mwaka wa 1885 ya mwezi wa 7 tarehe 1.
And this was like a proper property to Leopold II,
Hiyo iliundwa na Leopold
personal property like II.
wa pili.
In June, that was November 15th, 1908.
Hiyo ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 15 ya mwaka 1908.
So from 1879 all the way to, from 1879 all the way to 1908,
Kuanzia saa 1079 mpaka kwa 108
79, it was all, we were under colonies.
tulikuwa chini ya utawala.
The independence now
Uhuru sasa
campaign started just literally after 1950s,
ikaanza mwaka wa 1050 huko,
until where the country earned its own independence in 1960s.
ikaenda mpaka nchi iliyopata uhuru kwa mwaka 1960.
And Congo
Na kwa hivyo Kongo
was admitted in United Nations
ilijikuta katika Umoja wa Mataifa.
in September 28th, 1960s.
Ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 20 ya mwaka 1960.
So Congo has been part of the United Nations since 1960s up to date.
Kongo mpaka leo ilijiunga katika Umoja wa Mataifa katika miaka ya zamani.
So it was called Democratic Republic since August 1st, 1964, upon our first government.
Ilivyoitwa Umoja wa Mataifa wakati kuanzia mwaka huo wa 1964 ilienda kuitwa Umoja wa Mataifa.
République Démocratique du Congo. And then October 27th, 1971, that's where President Mobutu came in office and he changed the name of the country to Zaire.
Wakati Rais Mobutu alikuja katika utawala mwaka 1971, alikuja kubadilisha jina la nchi kuitwa Zaire
And of course, through Joseph Mobutu,
kupitia Joseph Mobutu.
we had the war called War of Congo.
Tuko na vita iliyoitwa vita ya Kongo,
And that was the first war.
na ndio ilikuwa vita ya kwanza.
That was on May 17th,
Ilikuwa tariki 17 mwezi wa 5
1997.
mwaka 1997.
So current constitution was written
Sheria iliyosomwa
literally after the independence.
baada ya uhuru
It's still the same constitution until it was reviewed until 2006.
ilienda mpaka mwaka 2006.
That's where that constitution was reviewed.
Ndio wakati walipoichunguza sasa mwaka 2006.
The reason of that, because the country was running a lot of governmental issues.
Kwa sababu gani? Serikali ilikuwa ina mashida nyingi sana ya kiserikali.
So we're going to see now, based to the country itself,
Tutaenda tuone uzuri wa nchi yenyewe.
it says it's 905,567 square feet miles. That's the country.
Yeah. Ndio ilivyo.
And the water, the country itself on the globe, it has 3.32%. Just Congo on earth, it has itself 3.32 on its own.
Kongo yenyewe ina maji mengi sana, ina asilimia ya percentage 40,
Senti tatu na vipande thelathini na mbili.
pesi 3 na vipande 32 ya maji.
The population record since in 2024 this year,
Kulingana na population ya watu ya Kongo
it's estimated more than 100 million people.
inaenda zaidi ya 105 milioni.
And the record is not perfect, but according to United Nations, last June, they said it was 105,065,492.
Kulingana na Umoja wa Mataifa walileta rekodi yao kusema kwamba Kongo ina watu zaidi ya milioni 105 milioni .06.1.
So pretty much the country is going up to 120 million right now in the real story.
Kulingana na historia inayosema Kongo inaweza kukaribia kuwa na watu zaidi ya milioni 120.
The density is 46.3 kilometer or 119.9 square mile. That's it. All right. So the GPD total in 2023 census says the country was, its budget was 150.50 million, 150,883 billion. That was the living growth.
Kulingana na pesa za nchi, kulingana na GDP ilisema Kongo ina uwezo ya pesa kuwa na bilioni 50 ya dola
150 million.
na 150 bilioni.
150 billion. All right, and that was per capita, it's 1,509.
Kulingana na kapitali yake kwa 1509 kwa kila capital.
The GDP back in 2003, in 2023, it was estimated 67 plus billion.
Mwaka wa 2023 ilisema ilikimbilia kwa bilioni 67
And $675 per capita.
kwa kila kapitali ikienda kwa dola 655.
And all this record, the GINIs in 2012, it's the percentage was low, of 42. It's called million of living,
Kwa sababu jinsi ya kuishi kuna pesenti zingine zilienda kushuka kwenda chini
42%.
kwa pesenti 42.
So, but also the HDI in 2022, 0.481, very low.
Na HDI sijui Kiswahili inaitwa nini, ilienda chini kwa 0.48.
The currency of the country is called franc congolais.
Na pesa za Kongo zinavyoitwa franc congolais.
When it comes to time, we use the satellite location, the satellites UTC, to control our time zone.
Kulingana na saa zetu wala muda unavyoenda Kongo inatazamiwa wala inabadilishwa na kupitia satellite.
And something maybe important and interesting to know if you travel in Congo, when you reading the time, the dates start by the day. It comes with the month and the year after.
So it's kind of opposite. Oh. Ni kama ina ubadiliko wa masaa kuliko muda unavyoenda kule wala tariki. Tunaanza na mwezi, kisha tunaenda na siku, kisha tunaenda na mwaka.
And then the driving side is right side in Congo.
And na tunatembeza kwa mkono wa kulia.
And of course, the calling code is plus 243.
Na kodi yetu ya Kongo ni 243.
Plus 243. And of course, and that's for the whole country. It's not like in the United States, each state has own code.
Iko tofauti na Marekani, kwa kila nchi ina kodi yake.
So, and those code, we have the ISO code, that the country main code, it's called the CD.
Na kodi ya nchi inayoitwa CD
Its location Viber, it's called dot CD.
kulingana na sehemu inayoitwa .cd.
And now here, while the most recent humanitarian crisis was spread by the escalated conflict starting in 1994, the roots of the modern conflict and accompanying humanitarian crisis in the Democratic Republic of the Congo. So this DRC, that's how you feel all the time they call DRC. That means just Republic Democratic of Congo are rooted in the countries to honestly history of its wealth and mineral deposits. So the wealth and mineral deposit, that's the biggest issue when we're talking about Congo. Mineral.
Kulingana na mali ya Kongo ndio inayoleta sababu za fujo.
So a colony owned by one man. Imagine the whole country colonized by a man, not even a manpower, but a man.
Kwa vibaya, kwa kusema kwamba nchi nzima ilitawaliwa na mtu tu mmoja.
The first record of DRC are known as the Kingdom of Congo before colony,
Baada ya kutawaliwa ilikuwa inaitwa ufalme wa Kongo.
and that was earlier 1482.
Ilikuwa zamani mwaka wa
82, 1482.
1482.
So when the Portuguese explorer discovered the mouth of the Congo River, the territory was later established as a center for the Atlantic slave trade by British, Dutch, Portuguese, and French merchants, because they were businessmen, thus making the country's entry into a historical turmoil due to its resources, whether they be human or natural, yet while experiencing destructive upheaval due to the slave trade and resulting uprisings, the next few hundred years were relatively peaceful in terms of armed conflict and violence. In the late 19th century, during a period known as the Scramble for Africa, the power of Europe viewed by the control of resources-rich Africa came up the continent into separate colonies. The United Kingdom, of course, took larger parts of mostly the East and the South, along with small territories in the West. So while France dominated most of the North and the West of Africa, meanwhile Germany, Italy, Spain, Portugal, and Belgium, they all took scale part of the continent, including the brain and the heart of Africa, called the Kingdom of the Congo. So in crossed with the King Nzinga Nkuwu through Diego Cão, because the Congo itself was discovered by this Emperor Nzinga Nkuwu. Unlike the other countries of Europe, such as Belgium, it itself was not the owner of the colony. Instead, its king Leopold II claimed the kingdom of the Congo, where he found now the Congo Free State, from Kingdom of Congo to Free States.
Hamjambo mabibi na mabwana,
Hello, ladies and gentlemen.
hii ni community ya Wakongomani ambayo inaishi hapa ndani ya Bowling Green.
This is the Congolese community here in Bowling Green.
Mutatusamehe kwa sababu kila kitu mwanzo ni vigumu kidogo.
You forgive us because everything in the beginning is always hard.
Kama tumeweza kuwa tumechelewa kidogo, tumechukua muda, tutaomba kumrazi samahani.
If you see that we are late, we've taken so much time, we would really like to apologize.
Na siku ya leo tumepata msiba kwenye community, ndio sababu watu hawako wengi hapa.
And today we also got a funeral in the community, that's why most people are not here.
Basi kwenye hii muda, kwa sababu tunamalizia malizia kuandaa chakula vizuri,
So now this time, since we are already ready, preparing for the food,
tungeliomba kwanza mwenyekiti Benjamin aende kwenye step nyingine, alafu baadaye kidogo tu kwenye few minutes tutaenda kwenye chakula.
we will ask Mr. Benjamin to go to the next step while they're preparing for the food, and then we will move forward to get the food.
Asanteni.
Thank you so much.
Hamjambo tena mabibi na mabwana.
Hello again, ladies and gentlemen.
Tunashukuru sana kwa uwepo wenu na uvumilivu wenu.
Thank you so much for your presence and patience.
Na tunaamini ya kwamba mtabarikiwa kwa siku ya leo.
And we believe you're going to be blessed today.
Kuna mambo ambayo tutaweza kuzungumza kidogo
There's some things we're going to speak about
kwa ajili ya Wakongomani hapa tulipo.
for the Congolese.
Kwanza tunamshukuru Mungu kuwepo mahali hapa siku ya leo,
We thank God for being here today.
na tunashukuru viongozi wote wa Wakongomani kwa kushirikiana kwa kuwezesha sehemu hii,
We also thank the leaders of the Congolese community in helping.
lakini pia tunashukuru serikali ya Marekani kwa kutukaribisha kwenye nchi yao.
We also thank the government of the United States for welcoming us in their country.
Alafu tunashukuru sana state ya Kentucky kwa kuweka kwamba ya kutupatia makazi mapya hapa,
And we also thank the state of Kentucky for giving us opportunities here,
na Bowling Green pia kuweza kupokea wakazi wapya hapa Bowling Green.
and as well as the Bowling Green City for giving us jobs.
Yaani kwamba Community Congolese ilianzishwa mwaka wa 2016,
The Congolese community started in 2016
yaani kwamba kutokana na mkongomani wa kwanza kufika mahali hapa alifika miaka 30 iliyopita,
as the first Congolese that came here came, so this is what, 30 years ago.
Yes. Tuna changamoto sana kwa wale ambao wamekaa miaka mingi hapa, sometimes Kiswahili kinawasumbua.
So we have difficulties with people who have been here for a long time and Swahili is now confusing them.
Ya, nafikiri hiyo ni challenge tunayokutana nayo kwenye kila huduma za utafasiri.
And that's the very big challenges that we have.
Ya, tuko na ndugu hapa Papa Sogo na Kaboza.
We have our beloved Sogo in Kaboza.
Kama yuko hapa anaweza akasimama.
If he's here, we'd like for him to stand up.
Huyo ni mkongomani wa kwanza kufika hapa Bowling Green
He was the first Congolese man to be here in Bowling Green 30 years ago.
miaka 30 iliyopita. Alikuja hapa kwa ajili ya masomo,
He came for school,
lakini alikaa miaka zaidi ya 10 hajamuona mkongomani mwingine.
and he spent more than 10 years without seeing any other Congolese.
Lakini ilipofika mwaka 2009 familia nyingine ndio ikaanza kufika
But in 2016, another family now started coming here.
na watu wakaendelea kuanza kuja.
And people now started the group.
Mwaka 2016 wakongomani walifika wengi
2016, most people came a lot here from refugee camps.
kutoka ukimbizini, na ndivyo historia ya wakongomani ikaanza hapa Bowling Green.
And that's how the story of Congolese started here in Bowling Green.
Lakini kwa sasa tuna zaidi ya wakongomani 5,000
But as for now, we are more than 5,000 Congolese.
kutokana na statistics ya KEWA, Kentucky Office of Refugees,
According to the statistics of KY in Kentucky,
na hiyo inaendelea kuonyesha jinsi gani community Congolese inaenda inakuwa kubwa hapa Bowling Green.
that is showing how the Congolese community is growing.
Ni kwamba hapa tulipofika
As we reached here,
tunaendelea vizuri kwa kushirikiana na City ya Bowling Green.
we are really going well with communicating with the city of Bowling Green.
Ya, ni kwamba tunamshukuru Madam Leida Becker, maana amesaidia sana jamii ya Wakongomani, lakini pia na community zote kwa kuziweka kwa pamoja,
We thank Ms. Leda Baker, for she's really helped the Congolese community, as well as all the other communities, uniting all the communities together,
kushiriki kwa pamoja na wao katika shughuli zote za wahamiaji wapya.
uniting together with them in everything that's happening in Bowling Green.
Lakini pia tunamshukuru Dr. Albert
We also thank Dr. Albert
kwa kila wakati anavyopokea wakimbizi.
every time that's receiving the refugees.
Wakimbizi wanafika kila wakati wa Kikongomani,
Refugees comes every time.
kiasi kwamba ana changamoto kubwa anazozifahamu kuliko hata mimi,
Even he has more challenges that he knows more than me,
maana yeye anashinda nao kila siku,
because he's with them every day.
na hilo ni jambo ambalo linafurahisha na linatutia moyo.
And that is really good news, and it's like strengthening us.
Wakongomani tumechagua hapa kuwa makazi yetu,
Congolese, as Congolese, we have chosen our work.
ndio
Oh, we have chosen this to be our home.
ya, na baadhi ya Wakongomani zaidi ya familia 70, 70 zimeweza kuamua kuchukua uraia.
And some of the Congolese have chosen to
More than 70 families were citizenship.
more than 70 families have received their citizenship.
Na zaidi ya familia 40 ziko zinasoma kwa ajili ya kufanya mtihani wa uraia,
And more families are studying for the text as well.
na kwa ajili ya Wakongomani kujisikia kwamba hapa ni nyumbani,
And for the Congolese to feel like this is their home.
kuna zaidi ya familia 50 zimenunua nyumba hapa Bowling Green,
We have more families that have bought houses here in Bowling Green.
na hivyo familia zingine zinaendelea kuhamasika kuchagua Bowling Green nyumbani kwao,
And more families are choosing Bowling Green as their home.
na watu Wakongomani wengi wameweza kufungua biashara vyao.
And most Congolese people have opened their businesses.
Kwa sasa tuko na zaidi ya duka 4 ambazo zinasaidia kuuza chakula cha Kiafrika,
We have more than 4 stores that help with like the African food.
na hiyo ilikuwa ni challenge kwa wazee ambao wameshakuja, wazee wazima,
And this was a challenge to the elderly people
maana walikuwa wanajisikia kwamba hawezi wakaweza kula hichi chakula cha Kiamerika.
because they felt like they couldn't eat the American food.
Kwa hiyo walikuwa wanatamani wakule chakula ambacho wamezoea kutoka awali,
So they really wanted to eat their home food.
na hizo duka zimewasaidia vya kutosha,
And this store has really helped them a lot.
na Wakongomani wengi wanaendelea kufungua biashara mbalimbali,
And a lot of Congolese are continuing and opening more businesses.
na hayo ni mambo ambayo yanatupatia moyo.
And that is really good news that is like, it's keeping us move forward.
Baada ya kuona historia ya Wakongomani kufika hapa pamoja na nchi zingine,
After seeing the story of The Congolese comparing to other countries or other cities.
Ni kwamba kuna kijana ambaye yuko pale nyuma, mtampatia nafasi, aliandaa zawadi kwa ajili ya Mama Leida.
So we have a young man who prepared a gift for Miss Leda is in the back.
Akaandaa hiyo zawadi kwa sababu ya kusikia story ambayo ameweza kuintegrate community.
He prepared this, it's a story. Can you repeat that again?
Baada ya kusikia story ya kuweza kuintegrate community.
After listening to the story, to integrate the community.
Huyu ni kijana ambaye aliandaa zawadi kwa ajili ya Leida.
This is the youth who prepared a gift for Miss Leda.
Ameweza kutengeneza zawadi hii, aliweza kuichora kwa mkono wake,
And he prepared this by drawing himself.
wala hakuweza kutumia mashine.
He didn't use any machines or anything.
Na hii ni zawadi kwa ajili yako Mama Leida.
And this is the gift for you, Miss Leda.
Unaweza ukakaribia kuichukua.
You can come and take your gift. Yeah. Oh.
Huyu kijana aliona picha kwenye Facebook
This young man saw a picture on Facebook,
na akaamua kwamba hii picha nitaweza kuichora kwa mkono wangu, na tukaamua kwamba hii picha aweze kuitunza ili iwe zawadi kwa Mama Leida.
and he decided to draw that picture with his own hands. And we decided that he can keep that picture, it will be a gift to Miss Baker.
Lakini
But until now, thank you so much, Miss Baker, you may be seated.
hadi sasa Wakongomani bado tuna changamoto mbalimbali zinazotukumba,
Until now, Congolese, we still have challenges
hususani katika masuala ya lugha
in the language
na utamaduni mpya ambao watu tunaweza kukuta hapa Marekani.
and the new environment that we find here in the U.S.
Hata hivyo, sasa hivi kwenye Wakongomani baada ya wanapokuwa wanafika hapa Bowling Green
Even after when Congolese come here to Bowling Green,
wanaendelea kukumbana changamoto sana kwa ajili ya tamaduni ambazo wenyewe walikuwa hawajazizoea,
they still have challenges in adapting the environment that they weren't used to it.
na lugha, utafasiri wa lugha sometimes unasumbua.
And the language as well is really challenging as well.
Hii ni ombi kwa ajili ya asili ya Bowling Green,
This is a request for the city of Bowling Green,
kutokana na watu wanaamua sana kununua majumba,
that people have decided to buy houses,
na Wakongomani na familia kubwa kubwa kama mnavyojua.
and Congolese have big families, large families.
Hivyo inakuwa changamoto kubwa sana kupata majumba ya size zao.
So there's a challenge in finding big houses that can contain lots of people.
Kwa hiyo tunaweza kuomba City of Bowling Green ijitahidi kuongea na wafanyabiashara wanao build houses.
So we ask the city of Bowling Green to speak to the people who build houses
Yes, kwa hiyo hao wafanyabiashara waweze kuwa wanajenga nyumba za size kubwa kubwa,
so they can be building bigger houses with many rooms,
maana watu wengi wanataka kuzinunua.
because people need to buy them.
Lakini ombi letu kwa ajili ya shirika International Center,
Our request for the International Center,
nchi nyingi za Afrika zinazokuja zinazungumza Kiswahili.
lots of people coming, they speak Swahili,
Inafika changamoto kubwa kwa wale watu wanakuwa wanaona kwamba labda ma case managers ni watu ambao hawaelewani vizuri kwa lugha,
and it's a challenge for some people that I think case managers might not understand them.
na hii inawafanya sometimes kuwa wadhaifu hata kuongea wazi yale anayoyasikia
And sometimes it's made them lazy, they can't even speak out because they don't think they might understand each other,
kutokana na mila za Kiafrika
according to the traditions of Africa.
na pamoja na mazoea ya mtu na mtu mwingine.
And
We can continue. Hivyo
so
basi tunaomba Mr. Albert,
we'll ask Mr. Albert,
Mheshimiwa, tunakuomba uweze kufanya hatua,
we would kindly ask you to do this,
mtutafutie case manager mmoja anayezungumza Kiswahili,
to find also a guest worker who speaks Swahili as well.
kwa sababu kama tunavyoona changamoto za tafasiri hapa tulipo,
If you see the challenges of translations as we are here,
ina maana hata huko kwenye makazi ni hizo hizo changamoto.
it means even at work we still have these challenges.
Kwa hiyo hili litakuwa ni ombi ambalo litaweza kuwasaidia
So this is a request
watu wote wanaozungumza Kiswahili,
so that will help lots of people speak Swahili.
sio tu kwa Wakongomani bali tu kwa wakimbizi wote wanaokuja wanaozungumza Kiswahili.
It's not only for the Congolese, but for all the refugees who are coming who speak Swahili.
Tunashukuru sana companies ambazo zinaweka ushirikiano na jamii yetu ya Waafrika,
We thank so much the companies that
ambazo zinashirikiana.
the ones who are gathering. Yes.
Yeah. Oh, anajua vizuri Kiswahili. Asante Bina.
Thank you so much.
Sasa tunashirikiana nazo kwa ajili ya kuajiri
We're together with them in accordance to
haya.
hire.
Yeah.
Is it hire?
Kuajiri.
Oh, we're together with them in like hiring, employing people.
Kwa sababu hiyo ni inakuwa ni suluhisho kubwa kwa ajili ya kusaidia wale watu wanaozungumza lugha moja.
Because that's a big solution in helping those people that speak same languages.
Workforce Development Board
The development body,
wameweza kumwajiri mtu mmoja anayezungumza Kiswahili,
they might hire somebody who speaks Swahili.
na sasa hivi tumefurahi sana kwa sababu wanakuwa suluhisho kwa ajili ya matatizo mbalimbali yanayotokea.
And now we are really happy because their solution to the others who speak Swahili.
Pia na organizations zingine na company zingine
And other organizations and other companies as well,
ambazo zinaendelea kuajiri watu wanaozungumza Kiswahili.
the ones who are hiring Swahili speakers.
Hiyo ni solution kubwa kwa watu wanaozungumza Kiswahili.
That is a very big solution also to the people who speak Swahili.
Kwa hiyo tunashukuru nyote kwa ajili ya ushirikiano wenu.
So we really appreciate you all.
Tunashukuru nyote kwa ajili ya kuona leo ni siku muhimu kuja kushiriki pamoja nasi,
We thank you all for coming because this is an important day.
siku ambayo Wakongomani wanaithamini sana katika maisha yao,
It's a day that Congolese have made this day to be very important in their lives.
na hiyo ni siku ambayo sisi kila mmoja alikuwa anaitegemea kuwaona.
And it's the day we were all expecting to see you all.
Kwa hiyo tunaheshimu sana muda wenu.
So we respect your time.
Asante Mama Emma kwa ajili ya kushiriki.
Thank you so much, Ms. Hema.
Kama nilivyosema awali, walitoka Louisville, walidrive masaa mawili kwa ajili waje kushiriki na sisi hapa Bowling Green.
As I said, they came from Louisville. They drove 2 hours for them to come together with us here.
Asanteni, Mungu awabariki nyote.
Thank you so much, and God bless you all.
Furahi sana kwa mwaliko na hivyo hivyo anashukuru kiongozi wetu Benjamini kwa nafasi alimpa hiyo.
So I'm glad for the community of growing that is growing. I'm glad and I'm happy. So I'm glad to be here in Bowling Green, and we're going to keep working and growing this community with Tatiana Case Management.
Anafurahia sana zaidi kuwa katika community yetu ya Kikongomani na kufanya kazi pamoja nasi na kwa kufanya kwa ili nani kazi yao iendelee kukua zaidi zaidi.
Thank you.
Tunashukuru sana. We thank you so much, Emma. I'm so sorry for your name. Yeah, okay. Tunashukuru sana Emma for your time and for coming from Louisville, coming to Bowling Green. It's so pleasure. We would love to have you again. Thank you. Okay. Hivyo hivyo tena tunaenda kumwalika Miss
Leda Baker.
Leda Baker. I'm very sorry for the names.
We're going to welcome Miss Leda Baker.
I know you guys, but I'm person who forget names pretty much.
He's not good with names. Yeah.
Tunamwalika dada yetu Leida kwa nafasi ya kuongea kidogo.
So we're welcoming our sister Leda Baker. You're very welcome.
Makofi, makofi kidogo.
Let's clap hands for Miss Leda.
Tunakukaribisha.
I was enjoying the delicious food. Thank you, all the mamas who fixed.
Anafurahia chakula chetu kitamu. Asante wa mama.
One of the favorite things about my job is being able to share with so many communities. And I am so proud of the Congolese community for coming together and celebrating their Independence Day for the very first time here in Bowling Green.
Anashukuru sana na Kenya anafurahia kazi yake zaidi sana ni kufanya kazi na community nyingi sana, na zaidi zaidi community yetu ya Kikongomani kwa nafasi ya kwanza kusherehekea sikukuu yao ya uhuru. Anafurahia sana kwa mwaliko kama huu.
I remember when I first got hired for the position with the city of Bowling Green in 2012.
Kwa muda alipata nafasi ya kutumika kazi yake mwaka 2012.
I said, this is going to be a challenging but rewarding position because it's one person serving all the international communities living in Bowling Green.
Ni kweli ilikuwa kazi ngumu kwa kweli kwa kuifanya, lakini ni mtu mmoja pekee anayefanya kazi ya kushughulikia wakimbizi wote ndani ya Kentucky, zaidi Bowling Green.
But I want to thank each and every one of you who has trusted in me and has helped me connect with you and form together a great community.
Na zaidi anaendelea kufurahi sana kwa jinsi mnaendelea kumwamini na kuendelea kufanya naye kazi pamoja na kuifanya komiti yetu kuwa moja zaidi hapa Bowling Green.
I will never forget the first time I met with the president of the Congolese community then, Mr. Anzuruni Abwe, who may rest in peace, and his wife. He was a great role model of a leader in our community, bringing all the people together. We miss him dearly.
Kwa muda aliyofanya kazi wakati alianza, alikutanana na rais wetu wa kwanza wa komiti wa Kongomani Bowling Green, marehemu Anzuruni pamoja na mke wake, walipomfikia kumuona kwa ili kufanya komiti yetu ya Kikongomani. Alifurahi sana kufanya kazi pamoja nao na walikuwa watu wazuri sana kufanya kazi pamoja nao.
It was through leaders like Mr. Faustin Kaganda, thank you.
Na hivyo hivyo alifanya kazi na ndugu yetu Faustin Kaganda anayesimama hapo mbele. Asante.
Thank you. One of the first Congolese families to arrive here in Bowling Green, who sat in my office and told me about the needs and the challenges of the Congolese refugees arriving to Bowling Green.
Ni kweli yeye ni mmoja wa Wakongomani waliofika hapa wa kwanza waliokuja katika ofisini mwake kumikalisha, kumwambia zaidi kuhusu Wakongomani na kufanya pamoja naye kazi miaka hiyo ya zamani.
Leaders like Mr. Munga Ramadani, who also came to my office in those early years, being an advocate for your community day in, week in after week, speaking on your behalf.
Wakurugenzi kama vile Munga ni wengine wamoja watu waliokuja katika ofisini mwake wakifanya naye kazi siku baada ya wiki, wiki baada ya mwezi, walikuwa kabisa vipaumbele kwa kusukuma komite yetu ya Wakongomani.
Leaders like Mr. Lebon Dauda, who has been working at Purdue and Tyson, driving people to work, purchasing vans, opening businesses to help feed the community.
Ni wa mmoja mkurugenzi kama vile pale Lebon Dauda ni mtu mmoja mwenyewe alifanya kazi sana Purdue akisaidia watu wetu usafiri, ukalimali, vitu vingi sana akifanya, na hivi anafanya kazi Tyson, ni hivyo hivyo kusaidia komiti yetu ya Kongomani.
And leaders, women leaders like Miss Annie,
Na hivyo hivyo kama wanawake pia, mkurugenzi wetu mama pale Ani naye pia anafanya kazi kama hizo.
who together wants to build a community with the African mamas so that we can remain united.
Kama ni mmoja wa mama anayefanya tuwe na umoja wa mama hapa Kentucky Bowling Green na kufanya tuendelee mbele.
And more emerging leaders like Mr. Winner Benjamin here, who keeps advocating for your community, even today with this great event.
Na hivyo hivyo kama tuna msimamizi wetu mpya ndugu yetu Wina Benjamin anayefanya kazi kama kiongozi wa Kongomani leo kwa kusukuma komiti yetu ya Kongomani kwa ili iendelee.
The city of Bowling Green is proud to have the Congolese community as one of the largest refugee arrivals here in the city of Bowling Green. As mentioned, the International Center continues to resettle more refugees from the Democratic Republic of Congo than any other country. Yes.
Ni kama hivyo inavyosemwa, Wakongomani ni wengi na Wakongomani tunahamia wengi sana hapa nchi yetu ya kigeni, na tunaendelea kufanya bidii na kufanya kazi na maofisi kama hizi, kama vile International Center ni moja ya ofisi inayopokea wageni wa kutoka Kongo, kama ndugu yetu Mr. Albert kuwa Executive Director wa International Center anayetupokea hapa Bowling Green na kutufanya tuwe mahali petu pa kuishi, na tunaendelea kufurahi sana kufanya kazi pamoja nao.
But we want more for you. We want you to own businesses. We want you to have houses, your own houses. We want your children to have a great education. We want you to build wealth in this country and be successful. We want you to become American citizens.
Ni hivyo kweli, tunaendelea kufurahi sana. Anawatia moyo kwa nyinyi Wakongomani mnaohamia hapa, mujikaze kabisa, muwe wananchi, muwe wafanyabiashara, msome, mufanye mafanikio na maendeleo iwe mengi sana, mnunue manyumba, mfanye vyote kwa ili na nyinyi mfanyikiwe. Ni nchi ya kufanyikiwa.
But for that, we have to continue to work together hand in hand. You have to continue to communicate your needs to the city officials, our mayor and our city commissioners. They need to know your presence here in this community and how important it is for your voice to be heard.
Msichoke wala msiache, muendelee kujipa jitihada na nguvu za kuonekana wala kujulikana kukomiti kwa nafasi ya Bowling Green. Muache watu maofisi makubwa wajue, mujisalimishe, waendelee kujua kwamba community ya Wakongomani ni kubwa na inaendelea kukua kwa zaidi sana.
Your children deserve the best education that we can offer in the United States and America. And remember that education and investing in education for our children will create success.
Mujue ya kwamba watoto wenu wanahitaji shule, masomo, na hiyo masomo ni kitu muhimu sana kwa watoto wenu, na masomo inakufanya watu wakuwe na maendeleo. Msikome wala msichoke kuwasukuma watoto wenu wajifunze wala wasome, waendelee na masomo kabisa, kwa sababu wanaweza kupata maendeleo huko mbele.
Thank you so much for allowing me to be here and for the beautiful gift that I will treasure that for the rest of my life. It touches my heart very deeply.
Anasema asante sana kwa kumwalika na kuja yake hapa na kwa zaidi ya zawadi nzuri aliyopokea kwamba ataichunga kwa muda wa maisha yake wote kwa kuendelea kuwa na zawadi hiyo mliompatia siku ya leo Wakongomani.
And happy Independence Day to the Democratic Republic of Congo.
Na uhuru njema kwa Wakongomani wote. Thank you so much
Asante sana, Miss Leda,
kwa kukuja na mume wako, tunafurahi sana.
for coming with your husband. We're really happy to see you.
Muda mwingine tutakualika tena kwa sherehe kama hizi,
Next time we'll come here again to another party.
na support nayo tupatia katika community yetu
And the support that you give us in our community, it keeps on making us happy.
inaendelea kutufurahisha sana. Endelea kufanya hilo hilo.
Continue doing that.
Okay, tumpigie makofi basi ya mwisho.
Let's clap for Miss Leda.
Okay. Sehemu ya kufuata, mgeni wetu wa mwisho atakuwa Mr. Albert Mbafu. Mr. Albert Mbafu.
The next guest speaker will be Mr. Albert.
Tunamkaribisha tafadhali, pigeni makofi.
Welcome him. Can you clap hands for him?
Ana kidogo atakayetusaidia.
And be here to lead us.
Happy Independence Day.
Independence Day njema.
And thank you for the invitation.
Asante kwa invitation.
I'm glad that we've not forgotten where we've come
Nafurahi hatujasahau kwenye tulitoka na mbali kwenye tulitoka.
and how far we've come. As Leda said, the Congolese community is the biggest refugee community in Bowling Green right now.
Kama vile Miss Lady alisema, Congolese community iko kabambi sana kupita ma community zingine.
And all what I want to say is this.
Kenye nataka kusema ni
We have to support each other
kwamba tunapaswa tusaidiane kila mmoja,
and genuinely assist each other and not exploit each other.
bali ni kukua pamoja, sio kubaguana.
I've had conversations with many of you, and you know where I stand on that.
Na alishakuwa na mazungumzo kwa kila mmoja wetu na najua jinsi anavyosimama.
So long as we want to help each other and support each other, you guys will find a very wonderful partner in the International Center.
Ni kama tukijua jinsi ya kuongea wala kuwa pamoja, ni kwamba tutakuwa na ukaribu pamoja na International Center.
Wina came to my office a couple of days ago, and unfortunately, I thought this event would take place like in 2 weeks.
Wakati Wina alikuja ofisini mwake akimwambia kuhusu sherehe hii, yeye alifikiria kwamba sherehe hii itachukua kama wiki mbili,
I had promised him that the International Center will assist in this event in one way or the other.
kwamba International Center itashiriki pamoja naye kwa moja wala nyingine.
And I thought it would be 2 weeks from today.
Alifikiria kwamba itakuwa wiki mbili kuanzia siku hiyo.
That notwithstanding, on Monday, I will make sure that our finance department writes out a check to support this event.
Ni kwamba akaambia wahusika wa pesa katika department na mahali yake ya kazi watayarishe cheki itakayosaidia.
So Wina, if you can stop by the office on Wednesday, you will pick up a check for this group.
Kama itawezekana, ndio mkurugenzi wetu utaenda katika ofisi yake kuchukua sehemu hiyo ya zawadi.
The second thing I want to say is that we have some financial resources to support, especially the women's group.
Na kwamba katika sehemu yao ya kazi wako na njia fulani ya kusaidia vikundi vya wanawake.
So, Annie and all those who are coordinating activities with the women's group, I would like us to sit together so that I can have a better understanding on the activities that you guys want to carry out to support the women's group.
Kama kuna kikundi wala kuna wahusika wa wanawake hao, alipendeza, itakuwa vizuri waende wamuone, waikae chini, wamueleweshe jinsi inavyofanyika, atakuwa tayari kuwasikiliza pia.
You guys did make a request that you would like to see many more Swahili case managers.
Ni kwamba mmetoa kauli ya kusema kwamba mtapenda kukuwa na wakesi manager wanaoongea Kiswahili.
We are in the process of adding 2 Swahili case managers in our staff.
Wako katika njia ya kuongeza wafanyakazi wawili wanaoongea Kiswahili hapo International Center.
And I'm actually planning to hire a third one.
Na hivi iko napangilia kuchukua watatu pia.
So before the end of July, we will have 3 Swahili-speaking case managers in our office.
Baada ya mwezi wa 7 kuisha, watakuwa na wa case worker watatu wanaoongea Kiswahili ndani ya International Center.
So once again, I just want to thank you guys for the invitation. I know that my doors are always open. For those of you who visited me, you know that when you come in and you want to talk to me, you talk to me.
Na ni kama vile anasema asante sana kwa mwaliko, kwa kufurahia kuhusiana mwe leo, na kwamba anako tayari kufungua milango yake kwa yote atakuja kumuona, kuwasikiliza.
And I'm getting a little bit older, so you better make use of me now before I retire,
Na anaendelea kukomaa, muda wa yeye kuretire inakaribia, ni muda wa kumtumikisha sasa hii.
because my retirement is around the corner.
Kwa yeye kwa kustaafu na kuja hapo karibu tu, ni muda yeye kumtumikisha sasa.
I don't want to be 90 before I go on retirement.
Hataki kuwa 90 kwa ile aende kwa kustaafu.
So once again, happy Independence Day,
Vile hivyo na hivyo, tufurahie siku yetu ya
and God bless you all.
Thank you so much.
Tunashukuru sana ndugu yetu Albert kwa kukuja na kwa kutusapoti, na tunaendelea kufurahi sana.
And thank you, Mr. Albert, for coming and for supporting us. And we're really happy.
Na hivyo hivyo pia tuna mgeni mwingine mwenyewe tunataka tumuite,
And we also have another guest that we'd like to call,
Dr. Dominic na Dominic pia.
Mr. Brian.
Mr. Brian? Mr. Brian. Mr. Brian na Dominic kwanza tutakualika please. 2 minutes of yours for supporting Congolese.
We'll have Mr. Dominic and then Mr. Brian.
Makofi basi kwa mzee Dominic.
Clap hands for Mr. Dominic.
Thank you so much for the opportunity.
Asante sana kwa nafasi hii.
Benjamin, thank you so much for giving me this time to speak to the Congolese community.
Asante sana ndugu yetu kwa kunipatia nafasi kuongea kwa Wakongomani community.
First of all, happy Independence Day.
Na hivyo hivyo furahie siku yetu ya sikukuu.
I'm from Rwanda.
Anatokea Rwanda,
I'm not going to speak on behalf of Rwanda, though.
hataongelea kuhusu Rwanda,
I don't have the permission.
hana hiyo ruhusa.
But unfortunately, as we've seen in the information that our brother Lebon shared with us,
Kwa hivyo hivyo kwa jinsi aliona kwa ndugu yetu Leboa kutupatia information ya Kongo kuhusu uhuru wetu.
we all come from the region where problems and problems, conflicts and conflicts happen, and we are like the victims of those things that are happening down there.
Ni kweli kwa sisi wote tunatokea ni sehemu hizo hizo kulikotokea fujo, na sisi ambao tunahusika katika sehemu hizo za fujo, ni kweli ana hiyo kumbukumbu. Kwa hiyo nani ya ndugu yetu Leboa aliyoongea.
I personally feel sorry for those numbers of people who have died, unfortunately, but that's me speaking on my behalf. I wish that God will provide a way for those conflicts to be over.
Kwa nafasi yake kweli anasema samahani na pole na pole kwa watu waliokufa Kongo. Na tena anaendelea kuomba kwamba anaomba fujo hizo kweli ziendelee kuisha na watu waendelee kuwa na amani.
Yeah, it's always my prayer and it's in my heart to always hope and envision African countries where we'll be living in peace. And I would like to encourage you all to have that mindset and pray for that situation to happen sometimes in the future.
Anaomba kabisa kusema kwamba amani iwe na tuendelee kuishi na sisi pamoja wetu pia Kuishi kwa amani ndio ombi lake, na anaendelea kusema kwamba pole kwa yote iliyotokea.
So I'm so glad that I was able to come to this country. I love Congolese community here in Bowling Green. If there is anything that I can do to help you all, I will do that willingly and from my bottom of my heart.
Na yeye pia ni mtu alikuja hapa kama mkimbizi, na yeye pia aliko tayari kupokea misaada na malalamiko yote, ili kama anaweza kusaidia, mnaweza kumuona, anaweza kusaidia kwa uwezo wake. Tafadhali kabisa.
As communities or community leaders, we now, we do things together. I hope to see more opportunities that we can put our ideas together and do many things for the people that we have here in this community, and hope that God will solve those African conflicts. So let's focus on being supportive and working together here as people who are neighbors, who are brothers and sisters to begin with.
Ni kusema kwamba kama kiongozi wetu Wina na yeye Dr. Dominic wanakuwa na uhusiano pamoja, hivyo hivyo maisha yanayokuja, kitu chochote mumuone, mtiane moyo, mjadiliane, kama kuna kitu anaweza akachangia, anaweza akachangia. Na the moment tunafanya kazi pamoja, mnafanya kazi pamoja, inaendelea kusaidia kuboresha na kukua pamoja kama community, na inaendelea kusaidia watu katika community, na yeye ataendelea kufanya hivyo na kusupport community za Wakongomani.
Now, I think I have one more minute. Let me use it to thank the International Center represented by Dr. Abad here
Hivyo hivyo anaendelea kukamata dakika moja kushukuru International Center kupitia Dr. Albert pale kwa kuwa pamoja naye leo.
for the important work that they have been doing in this community, resettling refugees, most specifically from those from Congo.
Kwa hivyo hivyo kwa jinsi International Center inavyofanya kazi kuleta wakimbizi nje ya na kuwaleta hapa Marekani na kuwasaidia, kweli ni kazi nzuri wanayofanya, na anasupport kazi yao wanayofanya kusupport wa community ya Kikongomani.
Of course, my thanks also go to other service providers. I'm not going to name those, but I will not go back without naming Leida Baker, who is always there to make sure that these communities are connected and they are connected to the government, to the city of Bowling Green. Leida, thank you so much for the important work that you do. It is appreciated.
Na hivyo hivyo anaendelea kushukuru wengine wote, mfano zaidi sana ni kupitia dada Leila kwa kazi anayofanya kuleta pamoja watu kwa umoja, kwa kufanya kazi kwa bidii na community zote, sio tu Wakongomani, anafanya na wakimbizi wote. Anaendelea kumpongeza na kumshukuru kwa kazi anayofanya dada yetu Leila.
And thank you for the hospitality. The food is amazing, and happy anniversary and Independence Day.
Anasema asante sana kwa nafasi hiyo, kwa uhuru wetu na kwa chakula kilikuwa kizuri sana kwa mwaliko wetu. Tunakushukuru sana Dr. Dominic kwa speech yako, endelea kufanya hivyo hivyo.
Thank you so much, Dr. Dominic, for what you have done and continue doing it.
Yeah. So kwa hivyo mtu wetu wa mwisho
Our last speaker,
is Mr. Brian.
Mr. Brian.
Pigeni makofi kwa Mr. Brian.
Karibu.
Karibu. Na watu wanaofanya maandalizi ya kutafuta kazi za watu zaidi sana.
The U.S. government is very interested to see the refugees be successful in the United States.
Serikali ya Marekani inaendelea kufurahi sana, au itaendelea kupendezwa kuona kwamba wakimbizi wanafanikiwa kupata kazi wala mafanikio mazuri.
So they give money to places like the International Center to help people to start to make a life in the United States.
Wanapatia pesa kama vile International Center kwa kufanya wakimbizi wale waanze maisha hapa Marekani,
And they also give money to other organizations like ours that can help to in the first 5 years that they are in the United States.
na hivyo hivyo wanawapa shirika lao pesa hivyo hivyo za kuwasaidia watu kwa ili kutafuta makazi wala kufanya makazi.
So some of you may know that we have high school in the United States and we have college where you can go get more training.
Wana masomo kama vile ya chekechea na masomo kama vile
High school and college.
shule ya msingi na shule ya chuo.
There he is. Yes, there.
Yes.
And you also can get a certification or a credential if you only go for maybe 4 months or less than a year. You can earn a certificate in a career that you can start to make money in that job, in that career.
Wako na programu kama vile za miezi 4, miezi 9 za mwaka zenyewe unaweza ukaenda shuleni na ukapata certificate hizo na zinakusaidia kupata kazi wala kuanza maishani mwako.
So we have a new program that just started that is trying to connect refugees to these training programs.
Na kwa hivi wako na programu ya mpya yenyewe inapenda kuconnect watu wakimbizi kwa kufanya project hiyo.
And I am very excited because we have been partnering with Yurita and Winner and Pastor Dominique at the Foundation for Connecting Communities.
Na naendelea kufurahi sana kwa sababu wako na partner na Yurida, wako na partner na Dr. Dominique na organization yao wanaofanya nao pamoja kazi.
And we have just hired a new full-time position, who's Mr. Isa Wilanja Bawa, who is a young leader in your community.
Na hivyo hivyo wameshachukua mfanyakazi kwa muda wote Dr. Wilonja, Isa Wilonja, kwa kufanya kazi hii ya kusaidia.
And I'm sorry Isa could not be here, so you have to listen to me instead. I'm so sorry.
Ni kama alikuwa hapo kumsikia, lakini tunaomba kumsikiliza kama yeye tafadhali.
But you have cards on your table in English and in Swahili.
Muko na hizo kadi mezani hapo, iko Kiswahili na Kiingereza.
And so what I want you to do is look at this information, and if you are interested in talking to Isa, to contact him.
Kama utakuwa unapendezwa, tafadhali ona karatasi hiyo, itakusaidia jinsi unaweza kukutana naye.
Or take this information home and give it to someone else in your community.
Unaweza kuchukua hiyo karatasi wala hiyo information upeleke katika community yetu, unaweza kusaidia wanaohitaji.
Because in this program, not only are we able to help to support and help people enroll in training programs,
Hii inasaidia sana kuandikisha na kufanya watu wapate nafasi ya kujifunza katika programu hizi.
we are partnering with Pastor Dominique to provide tutors and special education assistance to help with a special ESL class, an English class.
Wanakuwa na pamoja na Dr. Dominique na organization yake kwa kufundisha, kuelimisha na kuwaonesha njia muhimu za kufanya hizo kazi.
And we have partnered with Winner and Yurita for transportation to these training classes.
Na wako na umoja pamoja na Yurida kama vile ndugu yetu hapo Wina kwa kufanya usafiri kwa kwenda katika klasi hizo.
So we are excited about the opportunities that it can have, and for free financial aid, financial assistance that you can get to go to training.
Kwamba programu hii ni ya bure bure bure. Tafadhali chukue nafasi hii ya kufanya hivyo kwa sababu inaweza kuwasaidia kesho.
So talk to us soon, and asante.
Muwaone na asante. Thank you so much, Mr. Brian,
Asante sana, Mr. Brian,
kwa kutupatia nafasi hiyo.
for giving us that opportunity.
Na kweli itakuwa ni moja ya sisi wao wanapata kupata certificate hizo watapata nafasi ya kujipata.
It's really going to help you for the people who want to get those certificates.
Actually, I wanna get a driver license for commercial.
Hata mimi napenda kukuwa na driver's license ya commercial.
So I will see you soon.
Nitakuona baadaye.
Okay, tunashukuru sana na tunaendelea kusherehekea sikukuu yetu ya
Thank you so much. We continue celebrating our day, our Independence Day.
our Independence Day.
Music DJ, please give us some good music.
Na hivyo tutaendelea kupiga muziki wakati tunasubiria
And we're going to continue with the music.
sasa. Yeah. Tutasikiliza culture music yetu.
Now it's time for like cultural music. They might play the music from your culture. You're welcome to come.
Yeyote atajisikia kuja hapa mbele kucheza nyimbo zetu za asili,
Whoever feels like dancing, they're going to put your cultural song. You might come It's really going to be great.
itakuwa vizuri sana. Sawa kabisa. Tunashukuru sana.
Thank you so much.
Basi DJ tuburudishe kidogo basi.